Kitendo cha Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kwenda kuzungumza kwenye vyombo vya habari kuhusu maudhui ya ushahidi wa nyaraka alizoziwasilisha kwa Spika muda mfupi baada ya kufikisha ushahidi huo bungeni ni kitendo cha ukosefu wa nidhamu kwa kutoheshimu mamlaka ya Spika na mwenendo wa shughuli za Bunge. Hivyo haikubaliki mbunge kuzungumza na vyombo vya habari kuhusu jambo alilolipeleka kwa Spika ili lifanyiwe kazi. Kitendo hicho cha mbunge ni dharau kwa mamlaka ya Spika na kuingilia mwenendo wa Bunge. Kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina ameshashusha hadhi na heshima ya Bunge na kulidharau na kulidhalilisha mbele ya jamii, hivyo kukiuka masharti ya kifungu cha 26D na E cha Sheria ya Kinga Madaraka na Hadhi ya Bunge sura namba 296. Vile vile kitendo hicho ni utovu mkubwa wa nidhamu kwa mujibu wa kanuni ya